Muhimu, dabi, unanielewa? Kwa mwisho wa siku hata ule muunganiko unakuwa hakuna, kwa sababu yeye hakuwepo muda mrefu na wachezaji wenzie. Lakini vile vile tunaangalia hata David Molinga ameingia amecheza vizuri, lakini mpira wa jana ulikuwa unahitaji mtu mwenye kasi, mtu mwenye nguvu. Yaani ilifikia kipindi mpaka Pascal Wawa unamuona kabisa na relax, kwa sababu anajua namna ya kumkaba David Molinga. Ukicheza naye man to man hawezi kumiliki mpira. Kwa hiyo David Molinga atakiwa acheze akiwa peke yake, lakini akiwa amekabwa na watu pale wawili, ilikuwa ni kazi nyepesi tuliwapa mabeki wa Simba kurelax nyuma, kufanya kile ambacho kwa anakitaka kutokana na aina ya striker ambayo tulimweka. Itakiwa tumweke Nchimbi kwa ajili ya kuwachosha wakina Pascal Wawa, lakini vile vile baadaye aingie Molinga kwa ajili ya kufanya finishing, soft finishing, umeelewa? Lakini vile vile nikimwangalia kama mtu Bernard Morrison, namna ambavyo amecheza jana, kucheza kwa kujituma, umeelewa? Yaani sio yule Morrison ambaye tunamfahamu sisi. Na mimi lawama zote nampa yeye moja kwa moja, kwa sababu kuna nafasi nyingi alikuwa anapata. Unaona muda mwingi anatumia yeye muda wake kutushambulia sisi, anatumia muda wake mwingi kuangalia majukwano anataka nini, unaelewa? Lakini sio yule Bernard Morrison wa tarehe 8 ambaye alikuwa na uchu, alikuwa na hamu ya kuwafunga Simba ili atengeneze heshima, lakini jana alikuwa wa kawaida sana. Sasa hatuelewi, unajua labda tulivyopitia kwenye mazingira ya migongano migongano na Morrison, labda yeye alikuwa hataki. Unajua muda mwingine hata kama mwanamke akiwa hakutaki usimlazimishe. Unapomlazimisha mke ambaye hakutaki, mwisho wa siku utakuja kumfumania sasa, ili akuonesha kwamba mimi nilikuwa sikutaki. Kwa hiyo unaona kabisa huyu mtu hana moyo na sisi, hana mapenzi na sisi. Hata anafanyiwa substitution anatoka nje, yani ni nidhamu mbovu, umeelewa?
Lakini hauoni kwamba hii imechangia na nyinyi kumpa kichwa mashabiki, hata uongozi na kwa kama vile unamuogopa? Na jana katika mchezo wa jana inaonekana kabisa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, ni kitu ambacho amekionyesha.
Mtoto mleavyo akuavyo.
Je, hiki unasemaje?
No. Shabiki kumfurahia au kumpongeza mchezaji, kumsifia mchezaji kwa namna yoyote, hiyo ni kazi yake, kwa sababu Morrison amefanya kitu kizuri, ametupa furaha tarehe 8. Lakini anapokosea sisi tena lazima tumwambie ukweli kwamba wewe umekosea. David Molinga wakati anakosea, Ipe anakosea, tuliwaambia. David Molinga kajirekebisha, anafunga. Sasa huyu kwanza ni mali yetu, umeelewa? Viongozi walikuwa wanapigania ile haki yao kwamba huyu ni mchezaji wetu, lazima tumpiganie abaki, lakini yule anaonesha kabisa alikuwa hana mapenzi ya dhati, kwa sababu tayari ameshaoneshwa pesa nyingi kwenye upande mwingine. Kwa hiyo mtu kama ana tamaa. Sasa hata kama jana unampanga alikuwa anacheza, lakini hachezi kimapenzi. Yanga hatuchezi vile.
Kwa hiyo unafikiri bado anahitajika?
Mimi kwa mimi binafsi, mimi nasema kwa sababu tunaenda kwenye dirisha kubwa, kama kuna namna nyingine tutafuta wachezaji wengine tu. Anaweza yeye akaendelea na shughuli zake zingine, sisi tukatafuta mchezaji mwingine. Hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya Yanga. Hawezi kuwasumbua wewe, huwezi ukafanyia substitution, unakataa kukaa kwenye benchi la wachezaji wenzio, unaondoka, manake nini? Ni nidhamu mbovu.
Lakini Jimmy, inaonekana kwamba Simba na kikosi kipana, si ndio? Na nyinyi kikosi chenu bado kina mapungufu. Kwa mfano jana kuna majeruhi, mtu kama Shishimbi, mtu kama Niyonzima wanaonekana kabisa majeruhi, lakini kama vile wamelazimishwa kucheza. Unafikiri ifika hatua Yanga wekeze zaidi kuwa na kikosi kipana, kwa sababu mmesajili wachezaji wengi takriban 30, lakini inakuwaje mnashindwa kuwatumia wengine na kung'ang'ania ambao majeruhi?
Wachezaji wanatofautiana kwenye uwezo, umeelewa eh? Lakini vivyo unaposema majeruhi, wachezaji anafanyiwa vipimo na madaktari wao ndio wanathibitisha kwamba huyu anafaa kucheza, huyu hafai kucheza. Mkumbuke hata Simba walisema Kapombe ilikuwa majeruhi, lakini mwisho wa siku jana tumemuona akicheza. Kwa hiyo mimi niseme hii ni siasa ya mpira ambao Watanzania wengi hawajui. Kuna muda unaweza ukasema mchezaji fulani ni majeruhi, lakini si majeruhi, ni mbinu za kimchezo. Kama Simba ambavyo walifanya, walitangaza Kapombe ni majeruhi, lakini mbinu za kimchezo kwamba Kapombe hakuwa majeruhi, wametengeneza tu sanaa pale. Na mimi ndo napenda mpira wa aina hiyo, kwamba unawadanganya watu, mwisho wa siku unakuja kufanya kitu tofauti. Ndicho walichotuwini Simba. Mimi niseme tu kipigo walichotupiga jana, kwa kusema ukweli, nasema kipigo cha uchumi wa kati.
Kipigo.
Hakuna namna, wao Simba watutanie wanavyotaka, watambe wanavyotaka, kwa sababu ndio wakati wao na haitajirudia tena. Umeelewa? Mimi nitahakikisha, si wanaenda klabu bingwa, nitahakikisha Simba mechi ya kwanza tu anapigwa goli nyingi na hapo hapo inakuwa shughuli imekwisha. Yaani hiyo lazima nihakikishe, sio kwa roho mbaya waliotufanya jana, sio kwa kunifanya mimi nilale kwa Panado. Umeelewa? Yaani nimechukia Na nasema kabisa Simba mna roho mbaya sana, na hii tutakuja kulipa kisasi.
La
Je, mtaunga mkono Namungo maana ndio naelekea watakwenda katika nafasi.
Sisi hatuwezi kuwaunga mkono Namungo, sisi tunawaachia wacheze wenyewe, kwa sababu hata ukiona unaona kabisa kuna mazingira fulani yalikuwepo kwamba lazima Simba acheze fainali na Namungo, lakini mwisho wa siku Simba afungwe Namungo aende kimataifa. Kwa hiyo mimi hapo siwezi kushangilia timu yoyote, tutawaacha wenyewe wacheze. Tunaona kama ni send off, wanaenda kufanya send off tu wenyewe, wapongezane basi. Sisi hatutashiriki chochote. Sisi tutawapokea timu yoyote itakayotoka nje, sisi ndio tutaipokea hapa na tutawasapoti kwa namna yoyote mpaka Simba anang'oka. Yaani hatuwezi kukubali kwa kitu alichotufanyia sisi, hatupandi ndege, basi mimi nakwambia tutalipiza kisasi.
Uchawi hujahusika, uchawi jana hujahusika uchawi.
haya, Jimmy
Eh?
Uchawi.
Uchawi mimi siwezi kujua kama ulihusika au hujahusika, lakini ukiangalia kuna namna ambavyo Simba wamefanya, tunasema maabara ya kienyeji imetumika sana.
kamati.
Tusiite uchawi, tuite maabara ya kienyeji imetumika sana. Jana Simba wamefanya vitu vikubwa sana pale Taifa. Ndio maana wachezaji wetu wengi walikuwa wazito. Wengi sana walikuwa wazito. Na sasa mimi nashindwa kuelewa timu kama Simba imesajili wachezaji wazuri, umenielewa? Inataka kwenda kimataifa, lakini bado wanaendekeza masuala ya kienyeji, ya kienyeji, ya kienyeji. Watakiwa wabadilike.
Lakini hata nyinyi mchezo uliopita mmeonekana kama vile mmeenda pia kuweka hayo mambo.
Utakuta
Kwa nini msimu huu nani mechi hamjajipanga?
mchezo uliopita tarehe 8 ulikuwa wazi, tumepata nafasi moja tu ambayo ilikuwa ni hukumu kati ya golikipa na anayepiga. Bernard Morrison amepiga vizuri na hata Aishi Manula mwenyewe alimsifu. Pale sasa maabara ya kienyeji imetumika wapi? Lakini jana unaona kabisa wachezaji wazito tunagongana, Simba anafunga goli mbili si kwa dakika moja. Yaani unaona vitu vya ajabu jana uwanjani. Kwa hiyo mimi niseme waache hiyo tabia, wacheze mpira kama kweli wanataka kuwekeza kwenye mpira, basi waache mpira uchezwe uwanjani, sio wanaanza kucheza nje alafu wanakuja kutuambia kwamba nyie hamtoki. Sasa huo ndio mpira gani?
Haya,
Waache masuala maabara ya kienyeji bwana.
jana kabla ya game kwenda nani Simba na Yanga, rafiki yako Frank Yanga alisema kwamba
Daudi.
endapo Yanga atapata na ushindi atatembea uchi. Labda kati jana baada ya game kumalizika 4-1, hilo tukio alilifanya au anatarajia kulifanya? We ni rafiki yako.
Kwanza sisi tulimwambia Daudi haya mambo ya kuahidi ahidi hatutaki. Naona sasa hivi watu wanataka kuona kama ndo mchezo. Masuala sijui nakuja mechi ya Simba na Yanga unaahidi ahidi, hatutaki. Yaani hiyo tunapiga marufuku kuanzia leo. Hatutaki mtu ahidi ahadi za kijinga kijinga. Ndio kama Daudi alichokifanya. Unaahidi kitu ambacho hakitekelezeki. Ndio maana akakimbia pale uwanjani kwa sababu alikuwa anajua watu wa Simba watakachomfanya. Unaahidi ya nini? Kwa sababu mpira huwezi kujua kinaenda kutokea nini. Umeelewa? Mimi wasiniige mimi kile kitu hakikuwa cha kweli. Umeelewa? So mimi nilikitengeneza mwenyewe kwamba nilikaa na mtu tulipanga bwana tufanye hiki ili tutengeneze mazingira mengine. Leo hii sisi mmeona hapa tunafanya interview kwa ajili tunawakanyagia Simba, muda mwingine tunapongezana, tunanogesha mpira wetu. Sasa wewe unaenda kuahidi vitu ambavyo havitekelezeki kwa sababu gani? Kwa hiyo sisi tumwambia Daudi, na hii kama interview ataiona iwe marufuku kuahidi ahadi za kijinga. Wanayanga wapendi hichi kitendo na hatutaki masuala ya kuahidi ahidi. Unaahidi nini? Sio kama umeelewa? Unaahidi ni unacheza wewe uwanjani? Sasa tushapigwa goli 4, ataweza kutekeleza ile ahadi? Kwa hiyo aache.
Kwa hiyo.